Jina la Yesu. Niangalie wewe. Kwa jina la Yesu ninaharibu pokea uponyaji wako. Niangalie na wewe. Pokea uponyaji wako. Niangalie, fungua macho. Wachawi, pokea moto. Mchawi asiishi. Tena irudi kwao. Biblia inasema mchawi asifanyaje? Hata serikali haitaki mchawi, au sio? Wewe kaka, niangalie. Niangalie. Wewe, pokea uponyaji, mwachie huyo mama haraka. Achia haraka. Na wengine wamekuja, wamemwaga damu ya kuku. Niangalie mama, kwa jina la Yesu, pokea uponyaji wako. Hakuwezi tena mama. Niangalie. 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 Ninaponyanyua mkono, nikiushusha, ondoka kwa damu ya Yesu. Potea! Achia nyota yake. Achia nyota yake. Ninakupiga. Leo ni maombi ya vita, umesikia? Leo ni maombi ya vita. Rudisha pesa za Sauda haraka. Rudisha. Mshikie saa yake. Huyu nini? Weka mic hapa. Rudisha. Nataka huyu mtoto ashike pesa. Ninakukata panga la kichwa wewe mchawi. Ka, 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 ka. Leo ni siku ya kuangusha ufalme wa shetani. Wachawi wote dunia tunachinja. Na kafara yao yote tunalipua. Matatizo yawe juu yako unimrushie. Niliwaambia wao wanakufunga usile chakula, yeye ndio watakula chakula mchana jioni. Na kuna mwingine viungo vyake vya siri ni mwanaume kimemezwa na mapanya. Tapika! Unasema ndoa mbaya, watatutambua leo. Atoki mtu pale. Leo, leo ni leo. Ni siku ya kuwavunja vunja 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 na kurushia magonjwa hayo manuksi uliyomwekea na kuwekea mgongoni na kuwekea mgongoni kwako. Siyarudishiwe hayo hayo. Ya wewe ulali, yamrudie, ya bebe yote ya kwako. Apandacho ndicho afanyaje? Ulipanda kwa watoto wa Mungu, ninakurudishia wewe, na wewe aliyekupandia ninamrudishia yeye. Ziko mbegu za matatizo ya kichawi, zimrudie yeye. Ninakata na mkono, pasua mkono ya wachawi katika jina la Yesu, riziki zikapate kuja. Binti na kuvua na sana na nyota yako na kurudishia na vitu vyako na vihifadhi utakapokuwa vizuri, Mungu hasa malaika wa kurejeshe. Rudisha miguu yake, rudisha kicheko chake, rudisha mpaka manyonyo yake. Jamani, wanawake kwa nini wanakuwa wachawi namna hii? Wanawake wengi naona wanapendeza, kumbe makalio ya watu. Mimi nasema bora hata wanaweka hata vya Kichina watumii uchawi. Lakini na yenyewe ni mbaya. Njoo kwa Yesu, una mguu utaombewa, mguu utakuwa fresh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio uende kwa Wachina, unaweza amekuwa amira amekuwa maandazi. Tayari, tayari, tayari. Fungua macho yako. Fungua macho yako. Ninasema leo ni siku ya kuvunja wachawi. Nani ana mchawi anaona anamsumbua sana, nyoosha mkono. Ai, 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 ai. Sasa tatizo ukishakuja hapa mimi naanza. Niangalie, fungua macho yako Kwa jina la Yesu, potea! Mpaka kwa ufalme mkuu wa shetani wa waganga ninaangusha mpaka nyumbani kwako, baharini, nchi kavu, makaburini, ninawasogea moto. Na Rudisha vitu vyake. Najua kuna damu umepewa, najua kuna nazi, najua kuna mayai umepasuliwa, najua yote, ili maisha ya mtoto yanuke. Ondoa haraka, ondoa haraka. Hakana nguvu, hakana kabisa, kwisha. Vitu uko safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ninataka wewe ambao umeamua sasa leo, umeamua kabisa, maana kuna wengine anakuja na bibi, nitakapomshughulikia mchawi usiende kwa waganga tena, watakumaliza. Iko hasara watakaoipata isiyohesabika kwa pesa za kibinadamu.